Mabadiliko ya kimwili, kitabia na kihisia kwa watoto wa kike na hata wa kiume yanaelezwa kuwa ni mabadiliko ambayo hutokea kuanzia umri wa miaka 10 hadi 16, ambayo huwafanya vijana kufanya maamuzi yasiyo sahihi endapo tu watakosa elimu ya afya ya uzazi. Wataalamu wa afya wanaeleza ili vijana waweze kufanya uamuzi sahihi, inabidi wapatiwe elimu ya afya ya uzazi ambayo itawajengea uelewa juu ya mabadiliko ya kimwili na kihisia kwa pamoja, uwezo wa kuepukana na mimba zisizohitajika, magonjwa ya zinaa na aina zote za unyanyasaji wa kijinsia, kama anavyoeleza Daktari Kiganjani nchini Tanzania, Daktari Ayubu Nsaliwa.
Vijana kama kundi ambalo ni taifa la, napenda kuita taifa la leo, ni watu ambao tunategemea kwamba waje kufanya maamuzi sahihi, na hayo maamuzi sahihi yatafanyika kama watakuwa wana hizo taarifa sahihi. Kwa hivyo kwa vijana ni muhimu sana washirikishwe kwenye masuala mazima yanayowahusu, ikiwemo kuamua mipango yao ya uzazi, watataka kuja kufanya nini, washiriki kufanya maamuzi ya ni muda gani watataka kuja kuwa na watoto, ikitokea changamoto yoyote ile ya kiafya hapa katikati, kama ujauzito, ni kitu gani kinatakiwa kifanyike. Imetokea amekutana na mwenza wake bila kutaka, bahati, yani tunasema ile bahati mbaya, ni kitu gani anatakiwa afanye.
Hata hivyo, serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya na mashirika yasiyo ya kiserikali imekuwa ikitoa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana ambayo imekuwa na umuhimu mkubwa na matokeo chanya kwa vijana, lakini inaelezwa kuwa bado kuna asilimia kubwa ya wasichana na vijana ambao wamekuwa wakikosa uelewa juu ya afya ya uzazi, tatizo ambalo lipo kuanzia ngazi ya familia. Katika kuhamasisha jamii juu ya utambuzi wa elimu ya afya ya uzazi, wataalamu wa afya wanaeleza umuhimu wa elimu hiyo na jamii inatakiwa kuwa tayari kuipokea.
Wanapokuwa wamepata elimu ya afya ya uzazi ya kutosha, watajua ya kwamba kwa baadhi ya virusi kama virusi vya HPV au sundosundo vinaambukizwa sana kupitia kujamiana, na unapokuwa na wapenzi wengi kujamiana, anaweza kujiambukiza virusi hivyo ambavyo vinaweza kukuletea baadaye saratani hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia kitu kingine inaweza ikawafanya vijana waweze kuwa na maamuzi sahihi.
Ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi hupelekea athari mbalimbali kwa vijana, ikiwa ni pamoja na vijana kupata magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya ngono, huku tafiti mbalimbali zikieleza kuwa zaidi ya asilimia 95 ya kila kifo kinachotokana na uzazi katika nchi zinazoendelea duniani husababishwa na ukosefu wa elimu hiyo. Nchini Tanzania inaelezwa kuwa umri wa balehe ni kipindi kinachoambatana hatari kubwa zaidi kwa wasichana, hasa kwa wale waishio katika mazingira magumu, jambo linaloonyesha umuhimu wa kuongeza hatua za kuimarisha elimu za afya ya uzazi, haki na maendeleo yao.
Vijana wanaokosa elimu ya afya ya uzazi wanapata madhara mengi ambayo tunayaona. Kuna mimba za utotoni zinatokea hapo, kuna vijana kukatishwa malengo yao, kwa mfano kuacha shule au kushindwa kufukuzia yale malengo yao kwa sababu amepata mimba, au kijana wa kiume kukimbia asiendelee kusoma kwa sababu anajua amesababisha mimba. Lakini pia kuna wanaopata magonjwa ya zinaa, kuna wanaopata magonjwa ya kuambukiza, saratani hizo wanazipata wengine wakiwa na umri mdogo. Lakini kuna mwingine ambao nimeshuhudia mimi, mmoja hospitali ya Mbeya Rufaa, lakini mmoja hospitali ya Bugando, ambao walipata ujauzito wakiwa na umri wa miaka 19, wakaja kupata madhara makubwa sana ya kutoa ujauzito ambayo yalipelekea wao kwa mfano kuna wao ninaoongelea, mmoja wa kuna huyu wa Mbeya ambaye alipata madhara.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limebainisha kuwa vijana 52 kati ya milioni 158 wa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika hupata maambukizi ya VVU kila saa, maambukizi ambayo yamechochea ongezeko la vifo kwa vijana. Kutokana na hali hiyo, Daktari Ayubu anaeleza kuwa jamii inatakiwa kuzingatia umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana.